Maisha yataki umaskini, pambano upate pesa. Serikali ya Kongo ya Kidemokrasia imetoa dola milioni 5 kwa mkongomani mtu yeyote ambaye ataweza kumkamata Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa na Sultani Makenga. Ukiweza kumkamata mmoja wao, basi we ni tajiri moja kwa moja hadi peponi. Hii ni Tukutane TV. Matangazo yetu tunayapeperusha kila siku kupitia mtandao wa Twitter, Instagram, Facebook na YouTube. Mshika picha wangu mwite Pepe we Wilonja. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV, ni mtangazaji kwenye vipindi vya uchambuzi wa siasa, uchumi na maendeleo. Unanifata kutoka nchi gani? Andika hapo chini na utushauri nini unapenda tuongeze ili TKTV iwe imara zaidi. Mtazamaji, wakati unakula maisha ukiwa Ulaya, Marekani na Afrika, uwaze vile vile kuhusiana na maisha ya wenzetu waliopo Kongo. Tuombe Mungu awepushe na vita hivi. Leo nakuja tuchambue kidogo yanayoendelea nchini Kongo, mashariki mwa nchi hiyo, kulingana na vita vinavyoendelea huko kwenye majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu ya Kusini. Vita hivi vimetoa siri kubwa iliyokuwa napitika mkataba na makubaliano yaliyokuwa yanafanyika kati ya nchi ya Rwanda na Kongo kuhusishiana madini na mali vile vile, na makubaliano yaliyopitika wakati wa uchaguzi wa utawala wa Rais Felix Tshisekedi, rais wa sasa wa nchi ya Kongo, baada ya kugomboa rais mstaafu Joseph Kabila Kabange. Hebu tuanze na hii ya kukamatwa kwa Corneille Nangaa, kwamba watakaomshika viongozi hao basi unapewa pesa dola milioni 5 na dola milioni 4 zitatolewa kwa mtu yeyote ambaye atatoa habari tu ili kuruhusu kukamatwa kwa washirika wao ambao ni Pero Tiluara na Irenge Bailenge. Tamko hili limetolewa naye Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Waziri wa Sheria Constant Mutamba. Tamko hili limetolewa naye Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Waziri wa Sheria Constant Mutamba. Mtu wa kwanza anayetafutwa ni Corneille Nangaa. Huyu alikuwa ni rais wa zamani wa Tume ya Uchaguzi ya Kitaifa ya Uhuru ambayo inaitwa CENI katika lugha la Kifaransa, na yeye ndiye aliyetangaza rais wa sasa wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi kuwa mshindi. Kwa sasa Corneille Nangaa yuko katika uongozi wa Umoja wa Mto wa Kongo AFC katika lugha ya Kifaransa, pia harakati za kijeshi ya kisiasa pamoja na M23. Mtu wa pili anahitajika kukamatwa ni Bertrand Bisimwa. Huyu ni rais wa tawi la siasa la M23, na mtu wa tatu ambaye ni wa mwisho ni Sultani Makenga, kiongozi wa jeshi la kikundi hiki cha waasi wa M23. Mtazamaji, hatua hii ya kukamatwa kwa watu hawa, kwa upande wako unaamini kutasaidia vipi nchi ya Kongo na kumaliza vita hivi vya mashariki? Tuambie mawazo yako hapo chini kwenye comment. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inapitia awamu mpya ya msukosuko wa kisiasa na usalama, na yote haya ni kulingana na madai ya raia wa Kongo wanaosema kwamba nchi yao haina watu wazuri wanaoongoza, wanaotumikia nchi kwa faida ya raia, bali kwa mahitaji yao binafsi, hivyo wanakuwa wanabebwa na rushwa. Tukiachana na hayo, mpenzi mtazamaji, katika taarifa iliyochapishwa jioni ya Ijumaa Mechi 17, Wizara ya Jimbo inayosimamia haki ilitangaza kwamba maafisa wakuu kadhaa wa vikosi vya wanajeshi wa DRC ambao katika majeshi ya FARDC, jeshi la taifa, na watu wawili wenye ushawishi mkubwa wa chama cha PPRD, Aubin Minaku na Emmanuel Ramazani Shadary, wamepigwa marufuku kutoka eneo la kitaifa au kutoka kwenye nchi au udongo wa Kongo. Kulingana na taarifa kwa waandishi wa habari, maafisa wanaohusika wako chini ya uchunguzi wa mahakama kuhusiana na tuhuma za kujitenga wakati wa vita. Wanashukiwa kuwa waliachana na nafasi zao za kijeshi, waliacha makazi yao ya kijeshi na kusababisha adui kuingia kwa urahisi. Vile vile wamesababisha kupotea kwa vifaa vya kijeshi, risasi na kutekeleza askari jeshi ambao walikuwa wamejeruhiwa. Ukweli huu ungetoka haswa katika Goma na Bukavu, miji miwili mikubwa katikati ya nchi ya mashariki ambayo ilianguka chini ya usimamizi wa jeshi la Rwanda na washirika wake wa M23 na AFC. Tofauti na maafisa hao wa FARDC waliotelekeza wanajeshi na kukimbia, sheria ya Kongo pia imewashutumu Aubin Minaku, rais wa zamani wa bunge la kitaifa na makamu wa rais wa PPRD. Vile vile Emmanuel Ramazani Shadary, katibu wa chama hicho cha PPRD, wote wameitwa Jumatatu Mechi tarehe 10 kwa tuhuma za kushakiwa mawasiliano na adui, kulingana na magazeti ya habari mjini Kinshasa. Uamuzi huu ulikuja baada ya Shadary kujibu mwaliko kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya kufafanua msimamo wa PPRD mbele ya shida ya usalama wa sasa. Mkuu wa zamani wa nchi Joseph Kabila ametajwa moja kwa moja katika kesi hii. Rais Felix Tshisekedi Amemtaja Joseph Kabila kuwa bosi na kiongozi wa harakati ya waasi AFC inayoongozwa na Corneille Nangaa. Kwa kuongezea, Jean-Pierre Bemba, waziri wa uchukuzi na waziri wa zamani wa ulinzi, pia amemshutumu Joseph Kabila kwa kuhusika katika dhuluma za wanamgambo wa Mubondo anayefanya kazi katika nafasi ya Bandundu. Nimalizie kusema kwamba kuanzia sasa bidhaa kutoka mji wa Goma na Bukavu, miji hii italazimika kulipa kodi, kulipa haki ya biashara vyovyote kuingia mikoa mingine ya Kongo. Na vile vile Kinshasa pia imekataa mauzo ya biashara ya nje kutoka kwa maeneo yaliyo chini ya AFC M23. Na rais amesema nchi zingine zisikamate bidhaa au biashara kutoka mji wa Goma na Bukavu kama Kongo. Benki zote zimefungwa nchini, ndio sababu mojawapo ya mateso makubwa ya kiuchumi, kijamii na kibinadamu katika maeneo yaliyo chini ya uasi. Ukiwa mkongomani uko nje ya nchi, ujue Goma na Bukavu vikiingiza biashara nchi nyingine walipe kodi, maana sio miji ya Kongo hadi sasa, maana inamilikiwa na wahasi. Nimalize uchambuzi huu kusema kwamba hii bahati wamepewa wachawi, maana mchawi na uchawi wake anajua wapi atamkamata Corneille Nangaa. Una maoni gani mtazamaji? Nini kifanyike ili kumaliza vita hivi vya Kongo? Ahadi ya dola milioni 5 pia imetolewa kwa atakayemkamata kiongozi wa jeshi la M23 Sultani Makenga. Hii ni Tukutane TV. Tuambie tuboreshe nini ili TV yetu iendelee. Nini tutoe na nini tuongeze, mtazamaji wetu tuambie hapo chini kwenye komenti. Dinamike Malembeni, mimi wa TKTV, karibu kwenye komenti zetu.